Utusamee kutokana na jinsi ambavyo jina la ngoma linaitwa linatupa shida sana sisi ambao sawa.
Kamzozo kamkutano kulitafaja.
Sema anza na Fid hapo, ngoja tuone tunafanyaje.
Sawa, Fid yuko kwenye line right now na Fid, inabidi kwanza utuchane mzee wangu wakati tunasalimiana na nini, tuchane. Hii kazi umefanya na producer gani, umefanya kwa nani?
Audio imefanywa na producer anaitwa International. International ni producer ambaye hana muda mrefu sana kwenye game, nafikiri sijui ana miaka 5, 4, something like that.
Okay. Okay.
Yupo. Nilishare naye wazo la aina ngoma ambayo nataka kufanya, tukafanya beat kama tatu hivi. Nafikiri hii ya Big Man kama beat ya 4.
Okay.
Tukaona kama tumepata kitu kuanzia hapo sasa ndo tukaanza kupiga piga zile freestyle na kila kitu, tukapata hizo style. Tukaona hii kitu kinaweza kikarekodiwa. So it all started with a vibe, kwamba tuli vibe kidogo, lakini ni kama dundo la tatu hivi ndo tukapata kitu.
Na vipi kwenye video nimetazama, nimemwona Gentrism wa kitabu na tumetoka kumuongelea hapa muda so mrefu. Ana mchango gani kwenye game lako ama kwa nini yupo kwenye hiyo video?
Aha, yupo Gentries, yupo Nyonyoma na wengineo. Kuhusu kufanya kazi na Gentries, Gentries ni jirani yangu, tunafanya vitu vingi sana, tunasapotiana na alikuwa anajua ratiba kwamba anaingia location and he was like, Biggie, niambie location wapi na mimi nakuja, niko na watu wangu. I was like, karibu, nikamtumia map akatokea. So ni jirani yangu mwema ambaye yuko supportive na mtu fulani hivyo ukweli. He's actually one of the realest. Love and respect.
Weekend iliyopita pia tulishuhudia tuzo za TMA, magawio yale yalienda lawama za hapa na pale. Unaizungumziaje TMA? Una neno gani kuhusiana na tuzo hizi za TMA by the way?
Hiyo TMA imefanyika, lakini tusisahau kwamba wanasema watu ambao wanaweka pale ni watu ambao wamesubmit, wameapply kwamba tunaomba ngoma zetu ni hizi, tunaomba kushirikishwa kwenye tuzo. Kwa hiyo ambao tujaona pengine hawakusubmit, lakini pia tumesikia kuna wengine hata hawajasubmit lakini wamekuwepo. Kwa hiyo ni mkanganyiko. Anyways, sio kitu ambacho ningependa kudwell nacho kwa sasa. Na kuhusu swala la kwa nini mimi sikuwepo, ni kwa sababu nilikuwa nimetingwa na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa, lakini yote na yote tunashukuru tuzo zimefanyika na waliopata wamepata, ambao hawajapata sio mwisho wa ndoto. Nafikiri iwe ni mwanzo wa safari mpya ya kujitafuta katika ubora zaidi.
Okay.
Walopata wamepata, lakini pia so mwisho na ndo mwanzo pia wa safari za kujitafuta.
Sure.
Shout out sana kwako. Na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea pia kwenye game ya mziki, lakini pia kuna tetesi tetesi za kwamba either nilisikia issue za album za nini. Kuna chochote ambacho kinafuata kwa watu wategemee labda kutoka kwa Fid Q?
Baada ya Big Man nini kinakuja? Nafikiri niwaweke wazi. Tuna na album na Rich Mavoko imekamilika, kuna album ya mimi na Lord ambayo inaitwa Neno imekamilika. Kwa hiyo watu wa Arusha, kaeni mkao wa kula.
Watu tukae mkao wa kula. Hivi kwa nini ilikuwa ni Big Man? Yaani jina limekujaje na why yani ikawa Big Man? Kwa sababu watu wanajiuliza nini kutokana na vitu fulani labda, au imekuwa vipi mpaka jina likawa Big Man kwenye hiyo kazi?
Nashukuru kwa kugundua kwamba Big Man ni kali kuanzia audio mpaka video. Kwa nini Big Man? Kwa sababu inaonyesha growth na maturity, namna ambavyo kama msanii nimekuwa na namna ambavyo najitazamia hivi sasa kwamba nishakuwa mtu mzima, mtu mkubwa, kwa hiyo inabidi vitu viwe vikubwa, everything big. Kwa hiyo ni kama kauli mbiu fulani au theme ambayo inakuwa inanipa ile adrenaline rush, hususan ninapokuwa naingia labda maybe vocal booth au on anything ambacho nafanya kwa sasa na vitu kama hivyo. So nakuwa najiconsider kama big man, na unapokuwa big man inabidi kuwa unafanya vitu vikubwa, everything big, that's what it is.
Sawa. Kwa nini Rosa Ree sana kwenye kazi zako? Kwa sababu tumemwona kwenye nyimbo nyingi sana ambazo umekuwa unazifanya. Kuna siri gani nyuma ya kufanya collab sana na Rosa Ree?
Nimekuwa nikipenda kufanya collab na Rosa kwa sababu yuko versatile, yani ana uwezo wa kubadilika kwenye kila mdundo, lakini pia anajiamini kwamba anaweza chochote. Kwa hiyo nafikiri ile kujiamini kwake imemtengeneza, amekuwa kweli anaweza chochote. Kwa hiyo unakuwa unaona kabisa kwamba kwa mfano kama Big Man tulihitaji msanii wa kike ambaye anaweza akachana ile chorus, tulikuwa tayari tushaiandika, lakini tulihitaji mtu ambaye anaweza akafit akatamka yale maneno kama ambavyo tunataka na akayawekea vikorombozo kama ambavyo tulikuwa tunataka. Na katika kupitisha mchujo jina la Rosa lilibaki. So pengine yeye inaweza kawa hatukupanga kufanya naye kwenye Big Man, lakini jina lake lilibaki kwa sababu alikuwa anafiti vigezo vyote.
Tukashiriki naye na umeona mtaani watu wametokea kupenda alichokifanya na wamethibitisha kwamba tulikuwa tuko sahihi.
Ah, sawa, haina noma basi, ni kitu kizuri sana na kuna kitu watu hawajui, uko kwenye game muda mrefu sana. Labda siri ni nini hasa ambayo wewe uko kwenye game lakini pia bado umeendelea kuwa mkali sana kwenye mziki wa hip hop na umekuwa unaiwakilisha vizuri sana Tanzania. Siri iko wapi?
Kuhusu masuala ya ukali nafikiri ni kwenye kuamini kile nikifanyacho. Unajua nimekuwa nikiamini kile ambacho nafanya. Na nafikiri imekuwa hivi kwa sababu nakumbuka nishawahi kuwa msanii wa kwenye record label, tukawa kuna kipindi tunaambiwa bana, labda saizi tukiwa na ngoma mapenzi au ngoma inahusu masuala fulani. Katika kufanya tafiti na vitu kama hivyo tukagundua kwamba hawa wasikilizaji wetu huwa hawajui nini wanataka kusikia, nini wanataka kukisikia mpaka wasogezee masikioni. Kwa hiyo katika kufanya ambavyo, katika kugundua hilo tukagundua kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanya vile ambavyo unakuwa unaona wewe ni sahihi. Yani kwa maana ya kwamba msanii inabidi awe the truest master of his own craft, kwamba mimi sanaa yangu inaanza na mimi kwanza na vile ambavyo nimeona sahihi katika namna ya kuifanya, na sio kuifanya kwa sababu watu wengine wamenielekeza namna ya kuifanya. Nafikiri hiyo ndio imepelekea mpaka mtu unakuwa na ukali, kwa sababu unakuwa umejitafuta afu umejipata wewe kama wewe.
Okay, sawa. Shukrani sana bwana mtu mzima Fid Q, na imekuwa fresh, imekuwa poa kuwa na wewe kwa siku ya leo. Inabidi tukasikilize Big Man yuko na Rosa Ree, ni ngoma kali sana. Video yake tayari iko YouTube, unaweza ukaenda ukaenjoy kule and then ikawa fresh. Gentries mwa kitabu yuko kwenye video pia. So ngoma ndo hii hapa, inabidi uisikilize, lakini pia tutakuja hapa kwa ajili ya mastori kibao.